Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa WRM TV, karibu katika taarifa yetu ya habari inayosomwa kwako na mimi Ana Peter, na tunaanza na muktasari wa habari. Miili ya askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeagwa leo jijini Dar es Salaam. Jeshi la Israel limesema mashambulizi yake ya roketi yanazilenga ngome tatu za kijeshi dhidi ya kundi la Hamas. Nahodha na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta anaendelea kuimarika vizuri na anatarajia kurejea uwanjani. Na tunaanza na habari za kitaifa. Miili ya askari wa Jeshi la Ulinzi wa Tanzania imeagwa leo jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Naomi Raphael ana taarifa zaidi.
Miili ya askari 14 wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ waliouawa katika nchi ya Demokrasia ya Kongo wameagwa leo kwenye makao makuu ya Jeshi la Ulinzi na Usalama Tanzania, Ngome Upanga, jijini Dar es Salaam. Wanajeshi hao waliuawa baada ya kupigwa na waasi katika kambi ya jeshi ya Semiliki eneo la Beni katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Nao Umoja wa Mataifa unasema waasi wa ADF ndio wanaotuhumiwa kutekeleza shambulio hilo. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa pole na kuwaasa wanajeshi kutokata tamaa katika kutimiza wajibu wao na taifa kwa ujumla, kwani yaliyotokea yanawakumbusha kuchukua tahadhari zaidi na kuongeza uwezo wa kujihami. Naye Bwana Jean Pierre, mkuu wa operation za ulinzi wa amani kwenye Umoja wa Mataifa, ametoa salamu za rambirambi kwa taifa na familia za wafiwa. Pia amewashukuru Tanzania kwa kujitolea kushirikiana nao katika kuilinda amani.
I also thanked the Minister of Defense for having reconfirmed very strongly and very solemnly Tanzania's commitment to peacekeeping. And I said to him how grateful we are for this commitment. We agreed that we would work together with Tanzania and of course with other troop contributing countries, particularly those from the Force Intervention Brigade, but with all troop contributing countries, we will work together to make peacekeeping in the Democratic Republic of Congo more effective.
Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya Jeshi la Ulinzi na Usalama Tanzania, Ngome Upanga, jijini Dar es Salaam, ni mimi Naomi Raphael, WRM TV.
Mkutano wa tatu wa rasilimali asili kwenye mambo ya uhasibu na fedha umefanyika leo jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Bettina Charles ana taarifa zaidi.
Mkutano huo wenye mandhari ya kuimarisha mazingira ya biashara kwa ajili ya maendeleo endelevu ya madini umefanyika leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mkuu wa kitivo cha uhasibu, benki na fedha, Dr. Ernest Mabonesho alikuwa na haya ya kusema juu ya mkutano huo.
Hii conference ni kuita policy watunga sera, wanataaluma na wafanyabiashara katika area ya natural resources ili waweze kujadiliana njia bora ya kutengeneza mazingira mazuri katika eneo la biashara hiyo.
Naye mkuu wa Chuo Kikuu cha Biashara cha Dar es Salaam UDBS, Dr. Ulingeta Mbamba ameeleza matatizo yaliyojitokeza katika nchi zenye rasilimali asili.
Rasilimali tunazo, zimegunduliwa, lakini tatizo ambalo limejitokeza katika nchi zenye rasilimali asili, natural resources, limekuwa ni jinsi hizo rasilimali zinavyotumika na jinsi ya kuzifanya hizo rasilimali ziweze kutumika. Rasilimali zinapotumika vibaya, hiyo hupelekea kwanza nchi kupoteza hizo rasilimali. Mnaweza mkachimba mkabaki na mashimo.
Mkutano huo ulihitimishwa kwa neno la shukrani na ugawaji wa vyeti ambalo limefanywa na mkuu wa kitengo cha uhasibu cha UDBS Dr. Evelyn Richard. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni mimi Bettina Charles wa WRM TV.
Na taasisi ya Twaweza watoa tathmini ya utafiti wao wa kiufunza wa awamu ya pili. Mwanahabari wetu Esther Mary Sanga yeye ana taarifa zaidi.
Katika utafiti wao wa kiufundi uliolenga wanafunzi wa shule ya msingi darasa la kwanza hadi la tatu, ambapo Twaweza imegundua wanafunzi wengi wamekuwa wakienda lakini hawajifunzi. Hivyo wakaja na njia mbadala ni namna gani wanafunzi wanaweza kujifunza vizuri. Naye mkurugenzi wa Twaweza Bwana Aidan Yakuze akaweza kubainisha kwamba kumpa mwalimu motisha kunamsaidia kumpa hali na moyo wa kujituma zaidi.
Kummotisha mwalimu, kumpa hiyo ahadi, kunampa ari na moyo wa kujituma na kumfundisha mtoto mpaka pale ambapo sisi tunapokwenda kumtahini tena amejifunza stadi ambazo anapaswa awe amejifunza, lakini ni kwa kiwango kipi?
Pia utafiti huo uliweza kubaini upotevu wa shilingi bilioni 793 zinazopotea kila mwaka kwa sababu ya walimu kutokuwa kazini.
Kodi yetu inawalipa walimu mishahara yao. Ukiangalia, chukua idadi hii ya walimu ambao hawapo shuleni na hawapo darasani, hawa si tuna mikataba na wao, na kulipa mshahara, ingia shuleni, ingia darasani, fundisha, na alafu utakulipa. Sasa hiyo mishahara tunawalipa hatuwakati kwa sababu hawapo shuleni, hawapo darasani. Tunapoteza kila mwaka shilingi bilioni 793. Bilioni 793 za fedha za mishahara wanaolipwa walimu ambao hawaingii shuleni au hawaingii darasani.
Na Mwalimu Sada Ali ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Mpakani iliyoko manispaa ya Ubungo amesema kuwa mradi wa Kiufunza ni vyema ukawa endelevu.
Mimi nilikuwa naomba mradi uendelee. Katika fesi ijayo naomba mradi uendelee na shule yetu iwe miongoni mwa shule pia ya mradi. Kwa sababu mradi unafanya kiwango cha watoto ufaulu kutokana na mwalimu anataka apate ile bakshishi. Kwa hiyo mwalimu anakuwa anaweka nguvu yake nyingi sana katika kuhakikisha kwamba watoto wanafanya vizuri. Mwalimu pia inajenga ukaribu kati ya mwalimu na mzazi, kwa sababu wale watoto ambao wanakuwa watoro, mwalimu anakuwa anajitahidi watoto waweze kufika shuleni, waweze kujifunza. Hata kama alikuwa hawezi, mwalimu yuko radhi atumie muda wake wa ziada tu ili kuweza kumkomboa na yule ambaye ni slow learner akaweza kwenda pamoja na wenzake.
Nikiripoti kutoka Twaweza jijini Dar es Salaam, ni mimi Esther Mary Sanga wa WRM TV.
Mtazamaji wa WRM TV, kufikia hapo tumefikia mwisho wa habari za kitaifa. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi habari za kimataifa zitafuata.
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.
Mtazamaji wa WRM TV, karibu katika habari za kimataifa, na siku ya leo zimeandaliwa naye George Kayara.
Na tuanze habari za kimataifa kwa kuanzia kule Israeli. Jeshi la Israeli limesema kuwa mashambulizi yake ya roketi yalizilenga ngome tatu za jeshi la wapiganaji wa kundi la Hamasi, ikiwa ni hatua ya kujibu mashambulizi dhidi yao na kundi la ukanda wa Gaza. Israeli pia imeamuru kufungwa kwa mpaka wake kati yake na Gaza baada ya mashambulizi manne ya maroketi yanayodaiwa kurushwa na kundi la Hamasi. Hali hii ya mapigano ya kundi la Hamasi inadaiwa kuwa ni kutokana na hasira kufuatia hatua ya Marekani kutambua mji wa Jerusalem kuwa makao makuu ya Israeli. Hata hivyo, jeshi la Israeli limesema kuwa makombora kati yaliyorushwa walifanikiwa kuyazuia, ambapo moja ilianguka eneo la wazi kusini mwa Israeli na jingine lilipoteza mwelekeo. Tuelekee Nigeria. Mwanamke mmoja amekamatwa baada ya madai kuwa alijaribu kuwauza watoto wake mapacha wenye umri wa mwezi mmoja nchini Nigeria. Mwanamke huyo ameshtakiwa kwa kuhusika katika biashara ya kuwauza watoto wake, lakini polisi wamesema kuwa Mashtaka mengine zaidi yataongezwa dhidi yake. Mwanamke huyo alikamatwa wakati akijaribu kuuza watoto wake ambao ni watoto wa kike kwa dola 980 kwa mnunuzi ambaye aliwataarifu polisi. Visa vya kuwauza watoto kwa kupangwa vimekuwa vikitokea nchini humo Nigeria. Alipohojiwa mwanamke huyo alisema kuwa changamoto za kifedha ndo zimesababisha afanye kitendo hicho cha kuwauza watoto wake. Nigeria ni mzalishaji mkubwa wa mafuta barani Afrika, lakini asilimia kubwa ya watu wake milioni 170 wanaishi katika mazingira ya umaskini. Tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imewahukumu makumi ya wapiganaji wanaoendesha mapigano nchini humo kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kuwabaka watoto 40 akiwemo mtoto mmoja mwenye umri wa mwaka mmoja. Miongoni mwa waliopatikana na hatia hiyo ni kiongozi wa wapiganaji hao pamoja na mbunge mmoja wa eneo hilo. Awali watuhumiwa hao walidaiwa kufanya vitendo hivyo baada ya kuambiwa na mganga mmoja wa kienyeji kuwa ingetokea wangepigwa risasi kutoka kwa maadui isingewapata. Shirika la haki za binadamu limesema kuwa hukumu hiyo imeashiria kutajika kwa jitihada za kukomesha vitendo vya imani za kishirikina na ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Kiongozi wa wapiganaji na mbunge wa zamani ni miongoni mwa waliokutwa na hatia hiyo. Wasichana waliofanyiwa vitendo hivyo vya kikatili watalipwa fidia ya dola 5,000. Tuhitimishe habari za kimataifa kule nchini Japani. Sehemu ya ndege ya jeshi la Marekani imeanguka kwenye shule katika kisiwa cha Okinawa nchini Japani na kuzua upya misukosuko ya watu wa eneo hilo. Sehemu hiyo ya dirisha ilianguka kwenye uwanja wa shule na kusababisha majeraha kwa mwanafunzi mmoja katika eneo hilo. Kisiwa cha Okinawa kina kambi ya jeshi la Marekani nchini Japani. Katika miaka hivi karibuni, ajali kadhaa na visa vya uhalifu vimesababisha uwepo wa upinzani dhidi ya kambi hiyo ya Marekani nchini Japani. Jeshi la Marekani limethibitisha kuwa dirisha kutoka katika moja ya helikopta zake lilianguka katika shule hiyo na kusababisha majeraha kwa mwanafunzi huyo. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni wako George Kayala.
Shukran George Kayala kwa taarifa za kimataifa. Na sasa tunapata mapumziko mafupi, tukirudi Happiness Kanyoni atatuletea habari za michezo na burudani.
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.
Shukrani George Kayala kwa taarifa za kimataifa. Na sasa tunaenda kupata taarifa za michezo na burudani, na siku ya leo zimeweza kuandaliwa naye Happiness Kanyoni.
Nahodha na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta anaendelea kuimarika vizuri na anatarajia kurejea uwanjani mapema mwezi Januari. Samatta alipata maumivu ya goti mapema mwezi Novemba alipokuwa anaitumikia klabu yake ya KRC Genk ya Ubelgiji. Klabu ya Simba itashuka dimbani kesho kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 usiku. Na kwa upande wa kimataifa, bondia wa uzito wa juu wa Uingereza Tyson Fury ametaka kupewa pambano la haraka baada ya kurejea tena katika ndondi. Bondia huyo mwenye miaka 29 tayari ameonyesha nia ya kupigana na mkali wa uzito wa juu kwa sasa Anthony Joshua mapema mwakani. Na kiungo wa Chelsea Willian Boggs amewahakikishia mashabiki wa klabu hiyo kuwa hataondoka mwezi Januari baada ya mchezaji huyo kuhusishwa na kujiunga na miamba ya soka kama vile Manchester United na Barcelona.
Shukrani Happiness Kanyoni kwa taarifa za michezo na burudani. Na kabla ya kuhitimisha taarifa yetu ya habari, ni kupatie muktasari wa habari. Miili ya askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeagwa leo jijini Dar es Salaam. Jeshi la Israel limesema mashambulizi yake ya roketi yanazilenga ngome tatu za kijeshi dhidi ya kundi la Hamas. Nahodha na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta anaendelea kuimarika vizuri na anatarajia kurejea uwanjani.
Na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa WRM TV. Nikukumbushe tu ya kwamba unaweza kufuatilia taarifa zetu za habari kupitia official page ya PROPHET NICOLAUS SUGUYE. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa WRM TV. Bye bye.
Unapokuwa nyumbani, ofisini au popote ulipo penye luninga, heshimu maamuzi yako. Angalia WRM TV kwa vipindi bora vya kiroho, habari mbalimbali za kisiasa na kijamii, bila kusahau michezo na burudani kila siku. WRM TV, transforming lives.